Naweza kusema kwamba kwa hatua ambayo imefikia mpaka hivi sasa, hii sio kiki tena, bali hii ni changamoto. Inawezekana kuna vitu vingi sana vinavyokutwa huko chini ambavyo tulikuwa hatuvitambui, lakini kama unavyojua bana, panapotoka moshi ndo moto ulipo hapo hapo. Sasa topic kubwa alikuwa ameanzisha Harmonize kwa kuandika bonge moja la posti katika Insta story yake akimtuhumu Chinga kwamba dogo ana roho mbaya na ni mtu ambaye ana kiburi na mwenye majivuno mengi sana. Alianza kwa kuandika, nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yaani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kifupi alisikia wivu. Guys, sijamuomba Chinga bilioni, ila mkataba aliyosaini hapa naona Harmonize ana changamoto kweli kweli ya kuandika. Akasema mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu watataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza kutofautiana kipato, inatakiwa alipe lebo ya Konde Gang bilioni 1 ili wawasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako. This guy have to pay. Yani huyu jamaa anatakiwa aweze kulipa. Niliapa, nililipa kwa kukopa, mchangieni. Hii ilikuwa ni posti ambayo alikuwa amepandisha Harmonize siku ya leo baada ya ile posti yake ya kuonyesha kumsupport kijana wake kwa kumtumia 100,000 ili aweze kukamilisha deni lake la bilioni 1 ambayo anamdai. Sasa Ibraah bana amekuja kuibua mapya mengine alivyoamua kuiposti ile kwenye akaunti yake na kuandika bonge moja la caption ambayo hivi sasa mtandaoni Harmonize amebadilishwa jina na kuitwa jina ambalo sio zuri kabisa. Ameandika hivi: sitokusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue, nimuue kikatili, wakati nguvu za kupambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakaangu, asante. Maana hata nikiongea mimi maskini, kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Na najua lengo lako ni nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyokaniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Akasema mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine sababu naamini utabaki kuwa kaka. Akamalizia kumtagi pale Harmonize. Lakini kuna sentensi moja nataka nikairudie, labda mimi nimeielewa vibaya kabla tujaenda kuisoma nyingine. Anasema hivi, najua lengo lako ni nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyokaniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Akamalizia, mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Aisee, hii mada imefika mbali sana. Hakuishia hapo, Harmonize akaja kwenye posti ya Ibraah akareply, akasema you have to doctor brother, akimaanisha kwamba anatakiwa uweze kumuona daktari. Hapa mlengo wangu nahisi alikuwa anataka kuandika you have to see a doctor. Akasema, akaongeza neno lingine akasema ukoona ujitangazie ushoga, sio neno zuri sana kutamka, lakini akasema unaona umeamua ujitangazie hivyo, you have to see doctor, mdogo wangu, so sorry. Akasema anatakiwa umuone daktari, samahani sana kwa kuliongea hili. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Bridget Keshtan alikuja kwenye akaunti yake akasema, mdogo wangu bora umemwambia sasa liwalo na liwe, anazingua huyo mzee Konde, anataka ifanye kwa kiki auwe upuuzi wake, sio ndo tunajua jinsi gani unateseka hapo. Inaonyesha huyu ni mtu wa karibu sana wa Konde Gang. Na yeye Ibraah akaja kureply kwenye hii post akasema, da jao familia, mimi najua mzee Konde kanisaidia na hata akitaka nipotee nitapotea kwa sababu yeye si tajiri, mimi maskini, ila acha tuombe Mungu, hakuna anayejua kesho. DJ ADB naye kwenye posti akaja akasema, uliitwa chumbani upimwe oili ozie ozie musisi.
I say Ibraah naye akaja kureply tena kwenye hii comment akasema, bro ni mengi, ila sasa kiumbe chenyewe akitaki kuonewa huruma, nimenyamaza bado ananiongelea vibaya, inaniumiza sana. E bana, hii mada imefika mbali sana mpaka hivi sasa. Hata kama tunataka kusema kwamba huu ni utani ama ni kiki, hatuwezi kusema kwamba hii ni kiki tena, kwa sababu kama mtu amemuingiza mpaka mzazi wake kwamba Konde alikuwa anamwambia mama yake amuue bana Ibraah ili sijajua sasa muondoe uhai kwa sababu gani, kwamba mambo mazima ya juju ama vipi, ili nyota yake kang'ae sana ama ni vipi, lakini hatujui bana. Lakini kwa taarifa ambazo zipo za chini chini ni kwamba Ibraah kuna management mpya ambayo ameipata, kuna bosi mpya ambaye amempata, anataka kufanya naye kazi, lakini Ibraah anataka kutengeneza zengo ili aweze kuondoka kimya kimya. Lebo imemkazia sasa hivi, naona sasa anaamua kuvuana nguo na kuambiana maneno ambayo kiukweli nilisijayategemea kabisa kuweza kuyasikia kwa wawili hao, kwa sababu ni watu ambao nawaamini kwa kiwango kikubwa sana, ni watu ambao walikuwa wanapendana na hususan watu wanatoka sehemu moja, mkoa mmoja, sehemu ambayo ni ya karibu kabisa. Yani Ibraah na Harmonize ni watu ambao unaweza kusema wametoka kijiji kimoja, lakini hivi sasa bana, pesa ni kitu cha hatari sana. Hii ndio ilimfanya bana Yuda akamsaliti Yesu mpaka akaangikwa pale msalabani. Twende tuendelee kwa karibu bana, ili tukajua kulifahamu zaidi ili zengwe limeishia wapi na nini itakuwa tamati ya kitu ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Bye bye, mimi naitwa Dr. Mateka.